Hawa walioletwa umewaona, watawafikisha nchi ya ahadi. Umesema pongezi zisitolewe kwanza, tusubiri mpaka mwisho wa safari. Mwanzo wao ulivyowaona, wewe umeangalia mpira miaka mingi, wewe si wa 70, umeona vitu vingi.
Yeah.
Yaliyomo yamo.
Umenikumbusha jana mamangu alikuwa anaangalia kijiji kimoja Korogwe kule Tanga. Alikuwa anaangalia TV anakuambia, mbona jamaa anakuambia wa 70 uzalendo, akaongea kwenye redio akasema huyo wa 72. Sasa akaambia akasuka kusikii. Alinipigia simu.
Kwamba mama ikabidi aseme huyu wa 72.
Ipo mama mzazi. Kwenye redio ili wewe usikie sasa.
Kwanza hongera kama mama bado yupo na anakuona kijana wake, hongera sana kwako na kwa mama pia.
Nikamwambia yupo Yupo mpaka sasa hivi yupo pia, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo mama ikabidi anyambie Kasuga 72 huyo.
72 lakini kwenye TV nikamwambia mama hakuoni. Sababu nimemwekea pale nyumbani anaangalia.
Wewe umeona wachezaji wengi wa Simba. Umeona kizazi tofauti tofauti. Namna ambavyo mmeanza, unaamini huu mwendo mnaweza mkaishi nao hivi mwanzo mwisho, na hizo pongezi baadaye mkaja mkazitoa mkafurahi kwa pamoja?
Ya, kama tutakuwa na nidhamu na tunaheshimu mpira na tukapata process za mpira na science ya mpira inataka vipi, tutawini. Kwa sababu kwa maana alivyosema nidhamu nini? Yaani sasa hivi sitaki mimi kama wana Simba nianze kusema sijui Yanga hatoki. Umeelewa? Sijui yani mimi nataka kuonyesha vitendo kwenye pitch kwa sasa. Umeona?
Hiyo Yanga hatoki sio kwamba unatunza. Usije kusema hatoki afu utoki wewe.
Ndio maana nakwambia siruhusiwi kuzungumza kwa mimi, lakini Neno uhakika ninalo, lakini bado nahitaji kuhifadhi kwa sababu lazima nimheshimu Yanga.
Sababu bado hauna uhakika. Okay.
Si ndio kachukua mataji mara tatu. Sasa nitakapomheshimu kwenye pitch. Naambia sasa twende Joshua Mutale huyo.
Kuona mzigo.
Si ndio Barua huyo? Aimba nao sasa tuangalie na umri wa kina Barua.
Wakina Chama. Na wakina Chama na kina Barua.
Umri wa kina Barua, umri wa kina Chama na umri wa kina nani? Kina Baka.
Kina Barua. Kina Baka.
Sasa twendeni sasa na kina Barua hao. Kwa hiyo pale sasa ndio kuna kitu ambacho kitafanyaje? Kitapatikana. Lakini kwa sasa
Kwa hiyo Jabiri unataka kuniambia kwamba
nahitaji sare kwanza.
Tena
Nipate kwanza sare raundi ya kwanza hii. Alafu nijiulize sasa, si nimeshachukua sare kwa Yanga? Na nina imani Yanga hatafanya marekebisho dirisha dogo, kwa sababu tayari atakuwa na wachezaji anajiamini ni wengi. Raundi ya pili namchukulia point 3. Lakini kwanza ni mheshimu hapa. Sio nimuogope.
Unatembea.
Maana kuna makauli mnazitamka nyewe vijana. Kuna kumuogopa mtu na kuna kumheshimu mtu.
Na kuna kumheshimu.
Kwa hiyo Yanga nitamheshimu.
Na Bi Meja, ndugu zetu hapa wakati wanazungumza kuhusiana na mafanikio ambayo kwanza mafanikio Yanga umeyakuta au ulikuta washamaliza? Maana sijakakuta zile burudani wewe ulikuwa hujazipata. Huyu ameama kipindi gani? Msimu umeisha.
Oh, si msimu umeisha.
Kwa hiyo kaka zile raha hujaziishi.
Yeye anatafuta anataka maisha Meja.
La, ndio nakwisha.
Ameenda kwenye familia ambayo imefanikiwa lakini akimuhusu kilichotafutwa kaingia kwenye mchakato wa kutafuta sasa.
Meja, kipindi kile ulikuwa upande huu na nyinyi mlikuwa mnasema kwamba Yanga wako pale walipo kwa sababu ya tajiri aliyopo, lakini kingine wao ndio walikuwa mstari wa mbele. Engineer yupo kwenye kila mchezo, kila mkoa yupo, vipi vile. Unaona maisha ya ndugu zako hawa ambao ulikuwa nao na saizi kile ambacho wanaonekana walikuwa na kitaji kwa kiasi fulani umekipata. Tunaona kina Mpanzu tajiri, tunaona pia yupo muda wote. Unaona wana mwelekeo na wanaweza wakatishia mazingira yenu ya kutafuta mataji msimu kwa upande wa Young Africans.
Hawawezi kwa sababu wana tajiri anaitwa tajiri Mashaka. Yaani tajiri wao ni tajiri ambaye ana tajiri anaitwa tajiri Mashaka. Yaani tajiri wao ni tajiri ambaye anaweza akanuna muda wowote. Yaani ukiwa na tajiri Mashaka ni shida sana. Angekuwa ni tajiri ambaye ana muendelezo, anuninuni, akasiriki, ningehofia.
Kawapa ubingwa mara 4 mfululizo huyo tajiri unayemzungumza wewe.
Ya, ni tajiri. Sasa si kipindi hiko ambacho wanamuhili na tajiri Mashaka anakuambia ninaweza kusajili.